Mtazamaji, serikali ya kaunti ya Kajiado imezindua kampeni ya upanzi wa miti katika ardhi ya ekari 5 mjini Ngong ili kutumiwa kama eneo la kutupa taka inayooza kwa kipindi cha miaka 20. Hatua hiyo imekomesha kesi iliyodumu mahakamani kati ya watu waliokuwa wamenyakua ardhi hiyo.
Miaka miwili iliyopita, gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku aliagiza kufungwa kwa eneo la kutupa taka lililoko karibu na mtaa wa mabanda wa Mathare mjini Ngong, ambalo lilikuwa tishio kwa afya ya wakazi wa mtaa huo. Serikali ya kaunti hiyo pia ilitenga shilingi milioni 176 kuhamasisha eneo la kutupa taka licha ya upinzani kutoka kwa baadhi ya wanasiasa. Gavana Lenku amesema miti itapandwa katika eneo hilo na kugeuzwa kuwa bustani ya umma.
Kwa watu wa Kajiado, haswa sehemu yetu ya Ngong, mahali ambayo tuko hapa, mahali tunasimama hapa ndio ilikuwa inaitwa Ngong Dump Site, ambayo kwa miaka nenda miaka rudi imekuwa ni kero kubwa sana, imeharibu afya ya wananchi, imeharibu mazingira yetu, imekuwa ni shida watoto wa shule hizi mbili jirani hapa kusoma, na hata ibada kanisani hapa Katoliki imekuwa ni changamoto kubwa sana. Niko na furaha isiyo kifani kwamba hatua muhimu ya kuondoa taka hili imekamilika. Tumekuja kuanza safari ya kutengeneza a public recreational park hapa, na tumeanza kwanza kwa kupanda miti, upanzi ya miti kwa perimeter area ya uwanja huu. Na kwa hivyo nashukuru washikadau wengi ambaye tumeshikana.
Baadhi ya wakazi wa mji wa Ngong wamesifia hatua hiyo wakisema kuhamishwa kwa jaa hilo la taka kumeboresha mazingira ya eneo hilo.
Tulikuwa tunaleta takataka hapa kwa dump site. Kumekuwa na challenges kwa sababu hii takataka imekuwa ikiathiri watoto wetu wakiumwa na kifua juu ya hiyo harufu mingi mbaya, na sasa venye imekuwa kutengenezwa park, tumefurahia venye gavana ameleta upandaji wa park ukakuwa nzuri hapa.
Serikali ya kaunti ya Kajiado kwa sasa inatafuta eneo la kujenga kituo cha kula kuhuisha taka katika eneo la Kajiado Kaskazini.